A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Ha Mim Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Anasema Mwenyezi Mungu, Hamim, uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hekima. Aya ya mwanzo katika sura hii Al-Ahqaf ni zile herufi ambazo tunaita herufi za mkato, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndiye wanajua tafsiri ya aya kama hizi ama herufi kama hizi. Ima katika aya ya pili anasema uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hekima. Kitabu hiki ambacho kiko mbele yetu, Qur'ani tukufu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambayo kwamba ameyaweka, na huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Yote ambayo anayasema na kuyafanya ni kwa sababu ya nguvu zake na hekima, hata kama sisi hatujui baadhi ya hekima za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake ila kwa haki na kwa muda uliowekwa, na wale waliokufuru wanayapuuza yale wanayoonywa. Hizi mbingu ambazo kwamba zipo ni tuna mbingu saba ambazo tuko nazo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuashiria, na vile vile kuna ardhi saba ambazo ziko chini yetu. Na nasema na vilivyomo wakiwemo wanadamu na kila kitu ambacho kwamba tunakiona. Anasema hakuwa ni mwenye kuviumba isipokuwa kwa haki na kwa muda maalum. Vitu hivi kila unachokiona kile kimeumbwa kwa haki, kimeumbwa kwa sababu. Kwa hivyo wewe pengine utaona chochote kile katika ulimwengu huu uanze kujiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan akaumba kitu kama hiki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu amekiumba kwa sababu. Hiyo sababu sisi hatuijui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa sababu. Na mnakumbuka tukizungumzia mfano yule tajiri aliyekuwa akiuliza huyu mende huyu, yaani sasa mende, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba? Yani mende, ukiangalia mende, ukiona mende nyumbani na kadhalika, wakati mwingine unachukia, pengine akianza kutembea kwa vitu vyombo, unasikia kama unachukia. Sasa huyo tajiri akajiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba huyu mende. Lakini mwisho kabisa, kwa sababu ni kisa ambacho tumeshawahi, mwisho kabisa huyu mende ndiye alikuwa ni msaada wake mkubwa sana, kwa sababu ilibadilika akawa ndio dawa yake, la sivyo angelipoteza maisha yake. Ni kisa kirefu, hatusiingie huko sana. Kwa hivyo kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kwa sababu ya haki fulani na kwa muda maalum. Kwa muda maalum, kama ni wanadamu sisi tunakuwa katika muda maalum, kama vile Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahumma salli ala Muhammad, miaka ya waja wangu ama umma wangu iko baina ya 60 na 70. Haya ni yale hadithi ya Bwana Mtume, baina yani miaka yetu ni baina ya 60 na 70. Lakini tuliona kwamba katika aya zingine mwanadamu Anapenda kwamba lao angeweza kuachiliwa aishi pengine miaka 1000. Kuna ile aya ambayo kwamba inasema hivyo, na tukaona kwamba pia katika zama zilizopita ama zama za kule nyuma, tukaona kuna baadhi ya watu walikuwa wanaishi miaka nyingi sana. Tukichukua mfano wa Nabii Nuh alayhi salam, hesabu inayopigwa ni karibu anasema miaka 2500. Ile miaka 950 wanasema ni ile ni ambayo alikuwa anahubiri, alikuwa akifundisha watu. Kwa hivyo lakini hata kama waliishi hiyo miaka lakini mwisho walifika nini? Walifika mwisho. Hata kama mtu ataishi hiyo miaka 1000 ambayo kuna baadhi wanatamani kulingana na vile Qur'an inavyosema, bado watakuwa ni wenye kufika mwisho. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale waliokufuru wanapuuza yale wanayoona, yale ambayo kwamba yanatolewa mawaidha na maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao imani haikuingia katika nyoyo zao, basi wanakuwa ni wenye kufuru na kuyakataa. Anasema kul araaitum ma tad'una min duni llahi aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirku fi samawati ituni bikitabin min qabl hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Anasema sema, je, mnayaona yale mnaona wale wanaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Nionyesheni wameumba nini katika ardhi au wanashirika katika mbingu. Nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki au athari yoyote ya ilmu, ikiwa mnasema kweli. Yaani wale ambao kwamba wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu na wanamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba mnaona wale wanaomuomba badala ya Mwenyezi Mungu, yaani wale ambao kwamba wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mulahidin, nionyesheni wameumba nini katika ardhi, nionyesheni japo kitu kimoja kile ambacho kwamba wamekitengeneza katika ardhi hii. Bila shaka hamna. Kila kitu ambacho kwamba tunakiona katika ardhi hii kiko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wanashirika katika mbingu, au pengine wana ushirika, yani waliweza kusaidia katika hali ya mbingu kuweza kutengenezwa. Hii ni swali Mwenyezi Mungu anatuuliza, anasema nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki, yani walete dalili au kitabu ambacho kwamba kinaonyesha yale ambayo kwamba wanadai, au athari yoyote ya ilmu, au jambo lenye yani lenye ambalo linaonekana athari ambayo ni ya kielimu, ikiwa mnasema kweli. Ikiwa wanasema kweli, basi wafanye hivyo vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema. Bila shaka haiwezekani, manake uwezo ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun, na ni nani mpotofu mkubwa kuliko yule anayeomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye hatamjibu mpaka siku ya Kiyama, na wala hawatambui maombi yao. Anasema yule ambaye kwamba anaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpotofu mkubwa. Kwa sababu gani mpotofu mkubwa? Anasema ambaye hatamjibu mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu ni masanamu ambao kwamba kwa mathalan wanafanya nini? Wanayaomba yale masanamu. Yale masanamu hayawezi kuwajibu hata yakiwachwa hadi siku ya Kiyama, wakiendelea kuyaomba hawatakuwa ni kuwajibu. Kama ni mwanadamu vile vile ambao kwamba pengine wanamwabudu na kadhalika, hawezi kuwatekelezea jambo lolote ambalo kwamba wanalihitajia, na hiyo itakuwa hadi siku ya Kiyama. Na wala hawa ambao kwamba wanaombwa hawatambui haya maombi ambayo kwamba wanakuwa ni kuumbwa. Kwa hivyo haya yote ni kuishara kwamba lazima tu tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa mulahidina wanatumia sababu, mfano kama vile tunaona majanga ya mafuriko tunayaona yanaendelea. Sasa wao kuna baadhi yao wanatumia, wanasema ikiwa nyinyi mnasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ikiwa nyinyi mnasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, sasa uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa mbona tunaona nini utofauti uliopo? Angalia mfano kama ni mafuriko watatumia, wasema angalia vile mafuriko yanafanya, yanaharibu, yanaua watu, wakati ambapo kwamba nyinyi mnakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa wapi? Lakini tumesema kwamba kila kitu ambacho kwamba kinafanyika kinafanyika kwa njia ya hekima. Huenda ni sisi ambao kwamba hatujaweza kutengeneza mitaro ya kupitisha maji vizuri. Huenda ni sisi ambao kwamba hatujaweza kutengeneza sehemu ya kuhifadhi haya maji ambayo kwamba yanafanya nini, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ni sisi ambao kwamba yale maeneo ambayo kwamba tumehifadhia yale maji tumehifadhi kwa njia ambayo kwamba haistahiki, kisha ile damu inakuja inafanya nini, inapasuka na inakuwa ni yenye kumaliza watu. Huenda ni sisi ndio ambao tumefanya haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yale ambayo kwamba yanawapateni kwa misiba na majanga na kadhalika, bima kasabat aidikum, ni kutokamana na mikono yenu, kwa sababu mikono yenu imekosa kutekeleza wajibu wake, imekosa kufanya yale ambayo kwamba inatakikana. Mathalan, unakuta mfano kama ni wajenzi mathalan, anaambiwa mfano kama ni simiti moja yatakiwa kukoroga kama wilbaro kuanzia 3 ama 4 kwenda mbele kule, hiyo simiti moja ataweka wilbaro 5 6 ya mchanga. Ile nyumba baada ya muda ile nyumba inafanya nini? Inaporomoka. Sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ni sisi wenyewe? Bila shaka inakuwa ni sisi wenyewe ndio ambao kwamba tulikosa kutekeleza ule wajibu ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kutuwekea. Kwa hivyo yale majanga na matatizo yakakuwa ni yenye kutufika. Kwa hivyo mulahidina hawana sababu ya kutomwabudu Mwenyezi Mungu ama madai yao ambao kwamba wako nayo yanaenda kinyume na nini na hikma na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Asante. Naam, kuna la kusema?